Samia Suluhu Hassan, nisikilize, jiapishe, jiapishe kuwa rais, jiapishe. Nchi ya Tanzania hatukutambui kama rais. Samia, umeua watoto, umeua vijana wa Kitanzania, umeua watoto wetu, na hizi media za kijinga zinaandika bado ni watu 700 wamefariki. Samia, umeua maelfu, thousands za watoto. Dunia ikifunguka na wewe tukisha kutoa, watu wataona. Wazazi wanashindwa hata kufanya misiba, mnawanyima hata miili ya watoto wao, halafu bado unataka kuwa rais wetu. Unadhani Samia, unadhani kuna Mtanzania atatulia baada ya hapa? Umetulia watoto wetu, unadhani tunaenda kutulia? Unadhani Watanzania tutaruhusu normal life irudi wewe ukiwa rais? Hakuna normal life mpaka tukuondoe, mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee tutaimaliza kazi watoto wetu tutaimaliza kazi Samia, tutaimaliza. Hakuna anaenda kutulia. Jiapishe, jiapishe, sio hata rais wa Tanzania, jiapishe hata rais wa dunia. You have killed innocent children. Watoto wetu walikuwa wanatafuta haki tu, walikuwa wanatafuta haki, hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na kisu chochote, hawakuwa na kitu. Samia, ukaenda kutoa jeshi nchi nyingine lije liua watoto wetu, ukaenda kutoa jeshi la KMKM Zanzibar ambao tayari linajulikana kwa mauaji na ubakaji, ukalileta. Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzanians, do not refuse to go back to normal life until Samia Suluhu is gone. Hatutokubali, hatutokubali mpaka tuone accountability. Hatutokubali mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Hii ndo kwanza imeanza. Hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want their children's bodies so they can bury them. Unaficha, wazazi wanalilia miili ya watoto wao, wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence. Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi.
Wape hao wazazi miili watoto wao Samia. We ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania Samia? Hautakuwa rais. Na kuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi Samia.
Ya, kama kawaida hii ni Swahili TV na tunadadavua mengi na angalau tupate kujua hali halisi vitu ambavyo vinafanyika Afrika ya Mashariki, na ikumbukwe ya kuwa uchaguzi umefanyika nchini Tanzania na vile vile maandamano ambayo imepelekea zaidi ya watu 1000 kuuawa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na vile vile wale ambao walitoka nchini Uganda. Sasa kuna huyu mwanaharakati kutoka nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Mange Kimambi ambaye amefanya video moja akiongea kwa machungu zaidi. Kwa hiyo ni video ya dakika 5 na sekunde kadhaa akiongelelea ishu nzima ya media kuripoti ya kuwa watu 700 waliuawa ilhali watu zaidi ya 1000 wameuawa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Ikumbukwe kuna video kadha wa kadha na mapicha ambazo zinaonyesha miili ya watu ambao wameuawa katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania. Wananchi walijimwaya mwaya barabarani wakisema kuwa hawamtambui Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wao. Wakati huu tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi, kwa maana kuna habari ambazo zinasema kuwa siku ya leo Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa kijeshi, na ni sehemu ambayo haitaruhusu wananchi kufika katika sehemu zile, ni angalau wapate kushuhudia hafla nzima ya kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna video moja ambayo imefanywa na mwanadada mpambanaji. Huyu ni mwanaharakati kutoka nchini Tanzania ambaye anapiga mishe zake ughaibuni, anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi analia na ameongea kwa machungu zaidi. Kwenye video hii ameandika caption akasema hatutokubali. Yaani yeye anasema kuwa hata Mama Samia Suluhu Hassan aapishwe mara ngapi, wao hawatakubali yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan amewaua watoto zaidi ya 700 ama wananchi zaidi ya 700, lakini media naye inaripoti ya kuwa watu ambao wameuawa ni takriban 700 nchini Tanzania. Hawa ni waandamanaji ambao walikuwa wanaonyesha ghadhabu zao. Kulikuwa na maandamano maeneo ya Ubungo kule Mwanza, Arusha na maeneo tofauti tofauti ya vijana ambao walikuwa wanapinga uteuzi ama ile hali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuchaguliwa. Walikuwa wanapinga uchaguzi ndio wa mwaka wa 2025 Oktoba tarehe 29, kwa maana wanasema kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haifai, kwa maana iko na kile ambacho tunachokiita ufisadi na vile vile kutekwa kwa wananchi na wengine pia kuuawa. Ikumbukwe viongozi wa chama pinzani wa Chadema Tundu Antipas Lissu na mwenzake ambaye anajulikana kama John Heche, wakati huu wako korokoroni, wanazuiliwa na vyombo vya dola. Na Mama Samia Suluhu Hassan, tume ya uchaguzi nchini Tanzania INEC litangaza kuwa alipata asilimia 98 za kura zote zilizopigwa. Sasa watu wanajaribu kujiuliza inakuwaje Mama Samia Suluhu Hassan aliingia uwanjani peke yake, lakini sasa ishu iko hivyo, hakuna ambacho tunaweza fanya sisi kama wananchi. Lakini Mange Kimambi anasema kuwa wananchi hawatamruhusu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wao hata ajiapishe. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii video ambayo imefanywa na Mange Kimambi. Ameifanya kwa hisia kubwa zaidi, analilia taifa lake la Tanzania. Ikumbukwe huyu ni mwanadada mpambanaji ambaye amepambania Tanzania kufa kupona, hata ingawa wengine wanasema kuwa Mange Kimambi inafaa pambanie Tanzania akiwa nchini Tanzania, lakini wengine wanasema hiyo sio issue. Issue ni kutoa hamasa kwa wananchi wahakikisha kuwa wamepambania taifa lao. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Nuru Vazi anasema Samia hatukutambui kama rais wetu, Tunakutambua kama muuaji wa ndugu zetu, utalipa damu za ndugu zetu. Mwingine anajulikana kama Binti Shwaft anasema siwezi kulala mimi, siwezi, naumia sana huyu mama jamani. Alafu akadondosha emoji ya mtu ambaye analia. Huyu anajulikana kama Sahaba anasema Wazanzibari hawatupendi, nimesoma comment zao TikTok na Instagram, wanafurahia sisi kuuawa na kunyanyasika na Samia. Huyu ametumia matusi hapo. Sharifa 3728 anasema walai ninavyoumia sina la kusema. Ya Rab, Mungu wangu tusaidie, ya Rab, hili letu sote maumivu makali sana haya. Lady Masa anasema hatumtambui na wala hatutapoa kwa kutulia ndugu zetu wakidai haki. Alafu Jane Modex anasema Polepole yupo hai kweli ama Samia kashamuua? Huyu anajaribu kuhoji, anajaribu kujiuliza Balozi Humphrey Polepole yuwapi, na kama yupo, yupo hai ama ameshauawa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lucia underscore Lucy 93 anasema halafu watu wamekifa, lakini Diamond Platnumz anaposti video za nyimbo zake za kijinga, yani anapata wapi nguvu wakati damu inamwagika? Yani muda mwingine najivunia kuwa Mkenya, hatuna wasanii wapumbavu kama hawa wa Kitanzania. Alafu Miriam Maganga ama Miriam Mganga Kunradhi anasema usilie Mange, wengi tunalia sana, tumepoteza ndugu, majirani na marafiki, she must go. Lastborn Mkora tu anasema huyu Samia ako na roho mbaya sana. Alafu Sahab underscore anasema Samia, huyu ametumia matusi tena. Alafu kweli 2025 anasema tunaomba sasa hivi atokee mtu atuandikie ujumbe mfupi ili kila mtu atume kwa ICC. Tukifanya hivyo watu 1000 basi ujumbe utawafikia vizuri zaidi. Alafu Asma Hani 83 anasema hivi ujue Mange hii wiki yote umepungua ghafla. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Mange Kimambi amefanya video moja hapa kwa hisia ya juu zaidi, analilia taifa la Tanzania. Ikumbukwe kuna wale ambao wamepoteza maisha yao kwenye maandamano, na vyombo vya habari nchini Tanzania vinaripoti ya kuwa watu 700 ndio wameuawa, lakini Mange Kimambi anasema zaidi ya watu 700 ni zaidi ya watu 1000 ambao wameuawa na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa Mange anajaribu kuhoja, anajiuliza inakuwaje media za Tanzania zinaripoti watu 700 ilhali wale ambao wameuawa ni zaidi ya watu 1000. Na amesema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan hata kama ameapishwa leo, wao hawatamtambua kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa siku ya leo katika uwanja wa kijeshi na hakuna mwananchi ambaye ataruhusiwa kufika katika sehemu husika kushuhudia hafla nzima ya kuapishwa kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare kwa wale ambao wanatufuatilia kwa karibu zaidi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter. Tuko ange zaidi kama Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzania.